Harakati za Bongo.
Kwa majina ninaitwa mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, imempendeza Mungu niweze kuongea na nyinyi siku ya leo ili ujumbe huu uwafikie watu walengwa kama jinsi Mungu alivyonipa maono ya jambo hili. Juzi nilikuwa na mkesha wa maombi wa kumwombea uzima na uponyaji mama wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama mzazi wa Dr. Magufuli. Baada nikiwa ndani ya mkesha huu, Bwana ilipofika majira ya saa 8:30, Mungu alinipa maono. Maono juu ya viongozi na wanasiasa watakaokufa mwaka huu. Bwana asifiwe wapendwa, ambao watakufa mwaka huu. Mungu akanipa somo la kushikia ili lieleweke. Akanipa andiko kutoka ndani ya kitabu Wafalme sura ya pili, Wafalme Samueli wa pili ule sura ya 12 na mstari wa kwanza, ambayo imeandikwa hivi: lakini jambo lile alilolitenda Daudi likamchukiza Bwana, ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua kwa kumlea, naye akakuwa naye pamoja naye na pamoja na wanaye, hula sehemu ya posho yake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Habari hii sasa mbele namwelezea huyu mfalme Daudi, anaelezwa mambo haya. Daudi akaulizwa, huyu maskini akafatwa na tajiri. Tajiri alipata watu gani? Alipata wageni. Yule tajiri akashindwa kuchukua ng'ombe wake, mbuzi wake, kondoo wake kumchinjia nani? Kumchinjia yule mgeni. Akaenda kuchukua yule kondoo, yule mwanambuzi, yule ng'ombe moja maskini akamchinja. Mungu nikamuuliza, maandiko haya yana maana gani? Mungu akaniambia, yuko kiongozi kwenye serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yupo kiongozi kwenye nchi hii ambaye amefanya jambo kama hili. Basi Mungu nikamuuliza, ni mtu namna gani? Akasema ni mwanasiasa. Mungu akaniambia, inakupasa usimame useme na utoe siku za toba kabla kifo hakijamkuta huyu mtu, akafanye upatanisho. Nikamwambia Mungu, tukio hili limetokea wapi? Mungu akasema jambo hili limetokea kusini. Haleluya! Jambo hili limetokea kusini, kwamba iko familia inalia, familia inalia, familia imetendwa jeuri. Baadaye Mungu akanipa picha nyingine zaidi, nikaona askari wamebeba mitutu, wamebeba bunduki na mtu mmoja mwembamba, mtu mmoja mwembamba. Nikamuuliza Mungu, huyu mtu ni wa nini? Akaniambia angalia. Yule mtu mwembamba akaongozwa mpaka sehemu kama benki. Alipoingia benki, akawa amesimamiwa nje, kuna askari wana mitutu. Baada ya hapo, yule bwana akatoka na pesa ndani ya benki akazikabidhi. Nikamuuliza Mungu, nini maana ndoto hii? Akasema yupo mwanasiasa mmoja Amefanya jambo hili. Ndugu zangu, jambo hili limetokea mkoa wa Kusini, maana Mungu akanionyesha Kusini, na kuna watu ambao watakiwa hiki kikombe wataking'wea, watakinywa kikombe hiki wasipofanya toba na kuifuata familia ile kuiomba msamaha, hakika Mungu atawapiga. Na jambo hili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu akanionyesha bado halijamfikia, hajamfikia. Nikamuuliza Mungu, inakuwaje? Kwa maana tayari nchi ambayo imesimama ina utulivu, mbona viongozi wana upendo na watu? Mungu akasema, kama unavyomuona Mheshimiwa Rais, unavyoona mtumishi wangu Rais, hakika huku bado kuna tatizo, na jambo hili bado kwa sirini, hajalijua. Mimi nitoe agizo, huyu kiongozi mwanasiasa aliyefanya hili anasababisha, na tayari kuna familia zimeshapigwa na Mungu, wake zao, watoto wao waliohusika kwa huyu maskini kumfanyia mambo yasiyofaa. Ndugu zangu, wowote waliohusika na jambo hili, Mungu hajawahi kuniambia uongo. Sijawahi kuona maono ya unabii wa uongo, haijawahi nikaongea uongo. Mungu wangu ni mwaminifu. Kila jambo ambalo Mungu amenifunulia lilitimia kwa wakati wake. Agizo langu ni hili. Mungu, agizo alilonituma nalisimamia hapa, nalisimamia hapa. Ufunuo sura ya 10 ule mstari wa 11 imeandikwa, wakaniambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Kwa ninasimama hapa, mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Nasimama hapa, hakuna nabii yeyote Tanzania mnaowasikia popote pale wenye roho ya Mungu. Kwa mnisikilize ili mpate majibu. Kwa ninakuomba wewe mwanasiasa ambaye ulihusika kwa njia moja au nyingine kutaabisha familia ya watu, ile familia inalia, wale wazee wanalia, yule kijana ambaye umetumia njia ya kumtaabisha analia, Mungu amenionyesha analia, umemdhulumu haki yake. Tengeneza mapema, maana mwaka huu usipotengeneza utakufa na heshima yako haitaonekana, bali utaibika. Sikiliza, jambo kama hili Mungu alivyonionyesha, nimewahi pia kuongea na viongozi wengine wa serikali, wa siasa, mambo kama haya awamu iliyopita, lakini bado Mungu wangu ni mwaminifu. Hili jambo ni hatari. Naona waziri anaenda kufa, naona waziri anaenda kufa. Huyo mtu ana cheo cha uwaziri. Haleluya, ana cheo cha uwaziri aliyefanya mambo kama haya. Kwa hiyo na wale ambao mulitumiwa mkashinikizwa kushurutisha ule kijana ambaye na mwana kwenye maono na mkamuongoza na mitutu mpaka benki, Mungu ataenda kuwachapa. Na wengine tayari mnachachapika. Rekebisha. Toba ndio msaada. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Mungu ni wa upendo. Hebu niwaombe ndugu zangu, viongozi wanasiasa na viongozi wa serikali na watu wote, mkae kwenye utaratibu wa kutenda haki. Hebu muwe na uchungu, muwe na huruma kama jinsi Rais alivyo na huruma na watu wake.
Harakati za Bongo.